Sasa ukiachana na zile video ambazo zilikuwa zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Irene Uwoya ambaye ametokea kwenye tasnia ya Bongo Movie akiolewa, zile yalikuwa ni matangazo tu ambayo Irene alikuwa anayafanya. So watu wakaijua kwamba Irene tayari ameamua kuingia tena katika pingu za maisha. Tunafahamu kwamba Irene aliweza kuolewa na Ndikumana, mchezaji huyu alikuwa ni mchezaji, lakini the end of the day kwamba Ndikumana ameweza kufariki na Irene Uwoya akaendelea na maisha yake. Hizi mambo zilikuwa huko way back, sasa hivi zimeweza kuwa TBT. Sasa zile video za Irene Uwoya kuolewa zilienda viral sana, watu walizungumza vitu vingi sana. Kitu ambacho kimestajabisha ama kimewaacha midomo wazi wanazengo ni bata ambalo ama maisha ambayo anayoishi sasa hivi Irene Uwoya akiwa zake huko Dubai Marina. Sasa Irene Uwoya mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe yuko zake Marina uko Dubai na anaendelea na life lake kile itwayo leo. Sasa kuna video clip ambayo Irene Uwoya aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram inayomuonesha akiwa hotelini kwenye hoteli ambayo amefikia huko Dubai Marina. Irene Uwoya sasa aliweza kuiposti hii video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha akiwa kwenye hiyo hoteli ambayo yeye ameweza kufikia, na kama unavyoona hiyo video anatuonesha magorofa, anatuonesha sehemu ambapo alipo, sio kwamba ile Dubai ya ndani ndani, yuko Dubai kabisa town na yuko Marina. Kama unavyoona kwamba anatuambia bwana, nipo Marina hapa Dubai, na haya ndo maisha ambayo nayoishi sasa hivi huku Dubai. Hili ndo life ambalo ninaloishi sasa hivi mimi nikiwa zangu huku Dubai, na hili ndo bata ambalo mimi ninalokula, na hii ni moja ya hoteli ambayo mimi nimeweza kufikia hapa Dubai. Hii ni moja ya clip ambayo Irene Uwoya aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: pombe haikondeshi, sema wewe unakunywa pombe kwa kutumia hela ya kula. Then akaambatanisha na kimoji cha kufunga mdomo, yani kwamba amenyamaza kimya. Ila Irene Uwoya anatujuza kwamba jamani, pombe hazikondeshi, ila tatizo wewe unakunywa pombe kwa kutumia pesa ya kula, yani pesa yako ya chakula wewe ndo unaitumia kufanya ama kupiga masanga. Sasa ndo anasema ndo maana kwamba unakuwa unakonda, ina maana kwamba hela ya kula hiyo hiyo ndo unapigia masanga. Kwa hiyo ukifika muda wa kupata makumeli kumeli ama masapta sapta, yani yale mavyakula, unakujikuta kwamba hauna tena pesa, na ndo maana kwamba unakuwa hauwezi kula kwa sababu tayari ile pesa ya kula umeweza kuinywea pombe. Kwa hiyo utabaki tu ukiwa na njaa yako. Kwa hiyo ukiendelea kunywa pombe bila kula, lazima tu utakonda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pombe sio chakula, kwa hiyo akiwezi kukupa afya njema. Kwa hiyo Irene Uwoya anasema kwamba bwana, pombe hazikondeshi, tatizo watu wanaokonda wao wanatumia pesa ya kula kwa kunywea pombe. Kwa hiyo yeye pesa ya kula nayo na pesa ya pombe anayo, ndio maana kwamba tunamuona mwanadada wetu anazidi kunawiri. Caption ambayo ameiandika ukiifafanua ina maana nyingi sana, ina maana kubwa kwa jinsi ambavyo yeye ameweza kuiandika. Ni moja ya fumbo ambalo ameweza kulifumba kwa namna moja ama nyingine. Kama utakuwa ni mtu ambaye mwenye akili timamu, unaweza ukafahamu kwamba Irene Uwoya hapa amemaanisha kitu gani. Sasa baada ya Irene kuipost hiyo video clip na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo, nikaona baadhi ya maraia ama wanazengo wakapita pale na wao kutoa komenti zao. Mtu wa kwanza ni Faiza Ali, yeye alipita pale na kuandika caption zako, afa akamalizia na hivyo kimoji cha kucheka kwamba caption zake huwa zinamkosha kwa namna moja ama nyingine. Mtu wa pili ni Dr. Kumbuka, huyu ni mtangazaji kutokea pale EFM, naye alipita na kusema kwamba asante kwa kutupiga na kitu kizito wanywa Keivanti, naomba mje hapa. Akamtagi mtu anaitwa Baby Sinta na mwingine anaitwa Hidaya Hussein, lakini akasema shukrani jini kwa kutusakama. Irene Uwoya akapita na kumjibu Kumbuka, alimtagi akasema Majaliwa, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Mtu wa pili ni Kamanda Mzee Mkavu ambaye pia ni mtangazaji ambaye anafanya kipindi cha ICU, naye pia alitoa komenti yake, alisema kwamba nimeipenda caption, akamalizia na vimoji vya kucheka. Lakini pia Liama Ali alipita pale na kutoa komenti yake, aliweka vimoji vya makopa, kimoji cha kucheka na kimoji cha kupiga makofi.
Lakini huyu anaitwa Dalali Kijana anasema tumtagi au tusubiri kwanza. Sasa huyu Dalali anasema tumtagi au tusubiri kwanza, na hapa amemaanisha kwamba yani wamtagi mtu ambaye Irene Uwoya yupo naye huko Dubai, ndio maana anasema kwamba tumtagi au tusubiri kwanza. Huenda huyu mtu ambaye amecomment hivi anafahamu Irene Uwoya yuko na nani, au huenda tu akawa ameandika kwa sababu ya jokes kwa namna moja ama nyingine. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, unaweza kufikiria kwamba ama unahisi kwamba Irene Uwoya amepelekwa Dubai na nani? Je, amekwenda peke yake kuendelea kula bata zake? Kwa sababu juzi tu ametoka kuingia kwenye bonge moja la tangazo la kutangaza duka ambalo litakuwa linauza mavazi ya maharusi, na ndio maana kwamba tulimuona akiwa katika yale mavazi ya mashela ambalo wengi tumelizoea, huwa wanavaga mabibi ya harusi. Kwa hiyo ni dili ambalo ameweza kulipata. Sasa je, ni dili lake limeweza kumpeleka Dubai kwenda kula bata, ama kuna sponsor ambaye yuko anasimamia uwazifa ndo wameweza kwenda naye huko Dubai? Lipi ambalo wewe unalihisi katika kichwa chako? Dondosha comment yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube kule YouTube, lakini pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name. Ukiniita Vida Mswahili, siku hizi wanasheria wamenipa jina, wananiita mwanasheria kutoka Uswahilini. Inakuwa via design, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow, mambo yawe yete yedede. Aikatai, aikatalks. Good day.